Mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli. Maimartha wa Jesse baada ya mtoto wa Jux ambaye anafahamika kwa jina la Prince Rakeem kufikisha mwaka mmoja siku ya juzi. Bwana Maimartha bwana amekuja na habari nyingine mpya ambayo imewaacha watu wengi sana mdomo wazi. Watu wameshangaa kweli kweli kwamba bwana, hii ni kweli au ni mbwembwe tu? Kwani kwa mujibu wa Maimartha bwana anadai kwamba kuna bidada anafahamika kwa jina la Happy. Huyu ni mfanyabiashara maarufu tu jijini Dar es Salaam. Huyu dada bwana ana mtoto anaitwa Wahadi ambaye huyu bwana anadai kwamba ni mtoto ambaye huyu dada amezaa na Jux. Kwa hiyo Jux bwana ana mtoto nje ya ndoa anaitwa Ahadi huko, kwa mujibu wa huyu dada anaitwa Epi, na hiki ni kitu ambacho amekizungumza Maimartha wa Jesse. Amedai kwamba hizo ndo taarifa ambazo yeye yuko nazo, lakini pia vile vile ni kwamba amezungumza naye na kumhoji kuhusiana na hiyo situation ambapo dada huyu bwana amenyosha maelezo akidai kwamba familia yenyewe ya Jux inafahamu kwamba Jux ana mtoto na yeye.
Wote juu ya hilo.
Ukweli si wanaofahamu wenyewe, kwani huyo kaka wewe hajui? Si anajua au anajizima data? Unajua muda mwingine tunakaa tunaheshimu kwa sababu mtu tayari ameshakuwa mume wa mtu, pia ni
Kwa hiyo Maimartha bwana baada ya kuhojiana naye ameposti hiyo taarifa na akaandika kwamba bwana, mwanamke mmoja mfanyabiashara aliyejitambulisha kwamba ni mzazi mwenzie na msanii Juma Jux aomba Mama Gwajima kusimamia DNA ili mtoto wake apate haki ya baba. Maimartha bwana amezungumza na bwanadada huyo pamoja na meneja wa msanii Juma Jux bwana ili kujua ukweli zaidi. Kwa upande wao wenyewe Maimartha anasema kwamba bwana wamechapisha hiyo habari kwa heshima kubwa kabisa kutambua kwamba umuhimu wa watu hawa na nyadhifa zao. Hivyo basi wanaomba jambo hili bwana lishughulikiwe haraka kuepusha kadhia hizo. Kwa mujibu wake yeye Maimartha anasema kwamba haki za mtoto zimehifadhiwa na amepostiwa kwa ruhusa ya mama yake mzazi. Alafu kisha Maimartha akamalizia kusema kwamba Mungu awafanyie wepesi. Wadau mbalimbali bwana huko mtandaoni mambo yamekuwa ni moto kweli kweli baada ya Maimartha kutoa hizo taarifa za mchepuko au mwanamke ambaye yuko nje ya ndoa kwamba Jux amezaa nje ya ndoa na mwanamke mwingine. Hizi taarifa zilivyoenda tu viral, mambo yamezidi kuibuka mazito kweli kweli, na huku ukizingatia kwamba Jux tayari yupo katika mahusiano na Priscilla na wako na mtoto wao, na mtoto wao amefikisha umri wa mwaka mmoja siku ya juzi tu hapa Agosti hii mwishoni. Prince Rakeem ana umri wa mwaka mmoja. Kwa hiyo haya bwana amekuja kuibuka out of nowhere. Kwa hiyo speculation zinaendelea na wadau wengine huko wanadai kwamba huenda Jux amepungua kwa sababu ya ugomvi, labda ndoa yake kidogo inapitia matatizo, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba ndoa huwa zina ups and downs. Sasa huenda sasa hivi bwana kidogo mambo sio mazuri, na ndio maana Jux ame lose weight. Lakini wa Nigeria wenyewe wanadai kwamba Jux bwana yuko kwenye diet, kwa hiyo sio kwamba labda eti ame lose weight kwa bahati mbaya au labda hali au hana furaha. Hapana, ni maamuzi tu ameamua kufanya hivyo. Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na Juma Jux. Bwana huko mitandaoni bwana Juma Jux amekuwa akitrend kweli kweli tokea siku ya juzi mpaka leo hii bado mijadala imekuwa ni mingi sana ambayo inamhusu Juma Jux. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa huko mitandaoni, wadau wanakuambia kwamba bwana Jux hivi karibuni bwana, ukitazama jinsi ambavyo anavyoonekana ukilinganisha na hapo awali kipindi bado hajaingia kwenye ndoa, kama unavyoelewa kwamba hii ndo ndoa ya kwanza kabisa ya Juma Jux. Ni kwamba Jux bwana tunafahamu kwamba amesha date na wasichana kadhaa, lakini this time around bwana ndio aliamua kuoa mwaka uliopita, na tayari wako na mtoto. Mtoto wao anafahamika kwa jina la Prince. Anafahamika kwa jina la Prince Rakeem Mkambala. Bwana Jux ameoa mwanadada kutoka pande za Nigeria, Lagos kule, ambaye anafahamika kwa jina la Priscilla Ojo, ambaye huyu bwana ndiye girlfriend au ndiye wife sasa hivi wa Jux. Kwa kifupi ni kwamba Jux bwana yuko kwenye familia, yani ni baba wa familia ya mtoto mmoja au bwana, na watu wengi sana kiukweli wanaona jinsi gani ambavyo career ya Jux ilivyo elevate, yani imekuwa kwa kiasi kikubwa ghafla tu mara tu baada ya kuoa.
Na hiyo bwana ni kwa sababu Jux bwana ameanza kupata sapoti kutoka pande mbili, yani kutoka nchi mbili tofauti. Jux amepata sapoti au anapata sapoti sasa hivi kutoka Tanzania, maana ndo nyumbani kwao hapa, lakini pia vile vile ni kwamba Juma Jux anapata sapoti pia kutoka pande za Nigeria, nyumbani kwa mkewe. Naam, sasa kutokana na sapoti hizo bwana zinapelekea moja kwa moja career ya mziki wa Jux bwana inazidi kupamba moto, inazidi kufanya vizuri. Amepata followers, amepata streams, anapata views. Yani kwa kifupi ni kwamba support anayoipata Jux bwana sio ya kawaida, kwa sababu ni mataifa mawili tofauti yanamsapoti yeye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea Jux kuwa one of the biggest artist kutoka pande za Tanzania. Amepia vile vile amepata heshima kubwa sana kutoka kule Nigeria. Umeona bwana, ya amechukua tunzo nyingi, amefanya show, waga anafanyaga show mara kwa mara huko Nigeria, na kubwa zaidi ni kwamba hivi karibuni Jux bwana aliamua kwenda kukaa Nigeria na mkewe, kwa sababu kote bwana ni nyumbani. Kwa hiyo Jux bwana sometimes huwaga anakuwepo Tanzania, sometimes pia anakuwepo kule Nigeria, anaishi huko. Kwa hiyo hivi karibuni bwana Jux amekuwepo Nigeria, amekaa Nigeria kwa muda mrefu kidogo. Bwana, na wadau wamenotice hilo kwamba Jux bwana amekuwepo huko Nigeria kwa muda kidogo. Sasa kukaa kwa Jux Nigeria bwana kumeibua mijadala mizito kweli kweli kutokana na appearance ya Jux bwana, inadaiwa kwamba imebadilika. Yani ukimtazama Juma Jux bwana ni tofauti kidogo na vile alivyokuwepo hapo awali, lakini mi naona kwamba ni kitu cha kawaida, yani ni kawaida, lakini Watanzania bwana kwa kuzua mambo, kwa kubeba, kwa kujitwisha mizigo mizito, wameanza kumwandama na kumsema vibaya Jux kwamba amepungua, ana lose weight, anakonda, wengine wakiwa wamefika mbali zaidi wakidai kwamba Jux anadhoofika tokea alivyooa. Kwa maana hiyo basi watu wanaanza kujiuliza kwamba kinachomfanya Jux akonde ni nini, wakati kwa kawaida tunafahamu kwamba vijana wengi wakiamua kuingia kwenye ndoa bwana huwaga wananenepa kutokana na kwamba wanapikiwa, wanakula kwa wakati, bwana wanajaliwa, yani wanadekezwa, wanapendwa, wanaonyesha upendo, wanatolewa stress, hususan pale ambapo unapoamua kuoa mwanamke ambaye unayempenda, basi muda wote unakuwa na furaha kwa sababu muda mwingi huwaga mna spend pamoja. Sasa kwa upande wa Jux watu wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kinamsibu Jux mpaka ana gain, ana lose weight, anakonda kiasi hicho, ukizingatia kwamba lifestyle yake inaonekana bado ni bora kabisa, kwa sababu akitaka kusafiri anasafiri, akitaka kwenda vacation anakwenda na mkewe. Mungu amemjalia mtoto wa kiume mwenye afya. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba Juma Jux bwana amejaliwa pia kupata mtoto yani mwanamke mzuri, anapata support kutoka nchi tofauti tofauti mpaka Nigeria na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wanajiuliza kwamba sababu inayomfanya Jux kupungua mwili ni nini? Kwa hiyo bwana, katika comment section, katika kila post ambayo Jux anaiweka katika mtandao wake wa kijamii, wadau ni wengi sana wanakuja kuizungumzia au kuzungumzia swala zima la